Na mtazamaji, tusalie huko Lamu. Waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Peter Munya pamoja na mwenyekiti wa bodi ya mradi wa lapsaett Francis Muthaura wamezuru eneo la mradi wa bandari ya Lamu na kuelezea matumaini yao ya kukamilika kwa mradi huo. Kufikia sasa ujenzi huo umefikia asilimia 50 huku gati ya kwanza ikitarajiwa kukamilika mwezi wa Disemba mwaka huu. Bandari ya Lamu inayojengwa kwa kima cha shilingi trilioni 2.5 inatarajiwa kubadilisha uchumi wa Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla kutokana na meli zitakazokuwa zikitia nanga wakati mradi huo utakapokamilika.
Kukagua huu mradi wa lapsaett na hasa hii bandari ya Lamu, ndio tuweze kujua ni kazi gani imebaki na ni nini tunahitaji kufanya ndio tuweze kuharakisha hii kazi. Na kama vile tumeweza kuona ya kwamba kazi inaendelea vyema na baadhi ya kwanza itakamilika mwisho wa mwaka huu na itaweza kuanza kutumika, na zile baadhi zingine mbili pia tumefanya kazi, imefanywa sasa nusu ya hiyo kazi. Kwa hivyo kazi inaendelea vyema, na kwa mwaka huu wa kifedha wa serikali hii bandari imepewa bilioni 1 na milioni 800 ambazo zitaendeleza kazi, na tunatarajia wakati wa budget ya supplementary ile ya kuongezea, tutaweza pia kuongezea fedha kwa hii kazi ndio tuweze kuendelea kufanya kazi na kutimiza malengo yale tumeweka kwa kumalizia hii kazi. Na tumesema hii kazi itapanua ili hii kanda ya Afrika Mashariki, na si Afrika Mashariki pia hata huko Ethiopia, huko South Sudan, wote wataweza kunufaika kwa biashara na mambo ambayo nahusika katika hii bandari wakati kazi itaanza. Na serikali imepanga mambo mingi, kuna mambo mengine mengi ambayo yamewekwa kuhakikisha wakaaji wa eneo hili pia wanahusika katika ujenzi huu kwa njia ya kupata ajira.
And specifically, to talk about the Lamu port, the first three terminals alone is going to have the capacity to handle about 13.5 million tons. And the first three, the container terminal that is being put in place is bringing a capacity of about 1.2 million TEUs per year. Comparing with what is happening in Mombasa, definitely. You know that Mombasa recently achieved its first million TEUs, and current improvement works that are taking place are meant to improve the capacity of that port maybe to about 2 to 2.3 million TEUs. So if Lamu, beginning with first three terminals and already having a capacity of 1.2 million TEUs, then you can see the kind of capacity that we are introducing on the east coast of the African continent. This is not just a Kenyan affair alone. It is a continental affair. It is placing Kenya, not just within the African continent alone, but globally, to give us the competitive edge, because competition is now not limited to the region or Africa, but it is a global affair. Global logistics in sea transport is a global phenomenon. So as we raise for what we are calling the fourth industrial revolution, which has already been hyped about by key development partners, and saying that it is going to be guided or going to be steered by technology and to ride on infrastructure. So as we continue to embrace greater technology, then the building of world-class infrastructure of the kind that we are putting in place is what is giving us that global competitive edge.